Halo, habari. Naitwa Ibrahim Kadilo, mjasiriamali, mshauri wa biashara. Kama wewe ni mgeni, Kadilo Online tunawasaidia wajasiriamali wadogo na wakati kama wewe kupata wateja wengi mtandaoni. Tunakusaidia kufanya setup ya akaunti za matangazo, kutengeneza akaunti mpya, kufanya matangazo ya kusponsor, kusimamia akaunti za matangazo kama Facebook, Instagram, YouTube, WhatsApp na kadhalika. Tunafundisha jinsi ya kutumia mitandao ya kijamii kuuza bidhaa mtandaoni. Tunatengeneza matangazo yenye mvuto. Tunaunda logo, cover, posters, ebooks na kadhalika. Kama wewe ni mgeni, basi mbele ya skrini hii kuna picha, bofya picha hiyo kisha subscribe ili next time uweze kupata ujumbe kama tumetoa video mpya za mafunzo. Katika podcast hii utajifunza siri iliyojificha, siri ya kuuza bidhaa au huduma mtandaoni ambayo watu wengi hawajaifahamu siri hii. Inawezekana unatamani kupata wateja wengi mtandaoni, lakini hujui uanzie wapi, unashindwa kufanya matangazo ya kusponsor, hujui kabisa mambo ya mitandao, na umeshangaika kujaribu kufungua akaunti ya Facebook, Instagram, kurusha matangazo ya kusponsor, lakini umekwama kabisa kuboost tangazo, au umefanikiwa kurusha lakini hupati wateja. Kama unatamani kuuza bidhaa au huduma mtandaoni, unashindwa kufanya matangazo ya kusponsor, unashindwa kuuza mtandaoni, hupati wateja wa kutosha, hiyo ni changamoto kubwa unatakiwa kuitafutia ufumbuzi haraka. Ukiendelea kukaa bila kujifunza kwa kina jinsi ya kufanya sponsor ad na jinsi ya kuuza bidhaa mtandaoni, biashara itakushinda mtandaoni, utakosa kabisa wateja, maana yake utakosa pesa, utaanza kuhangaika maisha yako yote bila kipato. Hongera kwa kufanikiwa kusikiliza podcast hii, kwani nitakueleza jambo la msingi sana kuzingatia kabla ya kuanza kuuza bidhaa mtandaoni na kufanya matangazo ya kulipia. Katika podcast hii nitakueleza hatua ya kwanza kabisa kabla ya kusponsor tangazo Facebook au Instagram. Unatakiwa kufahamu vizuri haswa soko lako lengwa ni lipi. Mtandaoni kuna ushindani mkubwa, kuna kila aina matangazo, kila aina ya kelele, kila mmoja anatangaza bidhaa au huduma yake mtandaoni. Ukishindwa kujua soko lako lengwa haswa ni lipi, mchakato wa mauzo mtandaoni utakuwa mgumu sana kwako. Ushindani ni mkubwa, utafika mahali utachemka kwa kukosa wateja. Nini maana ya soko lengwa? Nini maana haswa ya soko lengwa? Soko lengwa ni kundi fulani la watu wenye mahitaji yanayofanana, watu walio tayari kununua bidhaa au huduma kutatua changamoto zao sugu zinazowakabili. Soko lengwa ni watu fulani ambao huwa tayari kuchukua hatua ya kununua bidhaa au huduma yenye kuwasaidia kuboresha maisha yao. Kundi hili la watu linaainishwa kuzingatia aina nne za sifa walizonazo, ambazo ni eneo waliopo, shauku, tabia na mahitaji yao, changamoto zinazowakereketa na kuwanyima usingizi. Mfano wa kundi la watu wenye ugonjwa wa kisukari ambao huwa tayari kupata tiba ya suluhisho la ugonjwa wa kisukari. Inawezekana umeshangaika sana kupata suluhisho sahihi. Soko lengwa linaweza kuwa kundi la wanawake wajawazito wenye changamoto ya kukosa usingizi wakati wa ujauzito au kukosa virutubisho muhimu kwa afya ya mtoto. Kundi lingine linaweza kuwa wafanyabiashara wa ofisini wenye vitambi wanaohangaika kupunguza uzito bila kufanya mazoezi kwa sababu hawana muda wa kutosha kufanya mazoezi. Next time tutaangalia tofauti ya soko lengwa na hadhira lengwa ili kufahamu vizuri haswa soko lengwa kabla ya kuanza kufanya matangazo ya kusponsor mtandaoni. Kama umefaidika, comment umefaidika. Kama una swali, komenti hapo chini. Kisha bofya subscribe, tukutane kwenye video ijayo.